Bwana Yesu asifiwe sana wana Potters. Ninakuja kwenu kuwapa kwa ufupi kabisa muhtasari wa sura ile ya tatu ya kitabu cha Joshua. Ni Bible study ambayo tuliifanya wiki kadhaa iliyopita. Naamini wako ambayo wameisoma sura hii, wako ambao hawajaisoma sura hii. Sasa mimi nakuchambulia tu yale mambo machache tuliyoyaona kwa pamoja Jumatano za nyuma pale zilizopita, ili uweze kupata hamu zaidi ya kusoma na kutafakari Biblia, na kama ulisoma basi Mungu akupe neema ya kurudia tena na tena. Tulijifunza vizuri kabisa kupitia mtumishi wa Mungu Benson, na baadhi ya mambo ambayo tuliyaona. Kwanza kabisa tunaona jambo la kwanza kwenye mstari ule wa kwanza kabisa anasema Joshua aliamka alfajiri na mapema, akaondoka na watu wake wakafika kule Yordan. Nalitaka lile neno alfajiri na mapema. Unaona kabisa commitment, hali ya kuwajibika ya mtu wa Mungu. Hakulalalala tu usingizi mpaka saa 2 amelala, mpaka saa 3 amelala. Anasema aliamka alfajiri na mapema. Na Waswahili wanasema siku njema huanza tangu alfajiri. Mtu yoyote anayemcha Mungu lazima siku yake inatakiwa ianze alfajiri na mapema. Alfajiri na mapema anaanza kwa kumwabudu Mungu, kwa kumuomba Mungu, kwa kutafuta uwepo wa Mungu. Lakini sio unalala mpaka saa 3 mpaka saa 4. Uvivu. Joshua anatuonyesha kwamba alikuwa hana elementi ya uvivu. Aliamka alfajiri na mapema na kuanza mambo yanayoikabili siku hiyo. Lakini jambo la pili, tunaona ule mstari wa 3 anawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani wakilichukua, ndipo mtakapoondoka na kulifuata. Na kulifuata. Kwa hiyo hapa kuna mambo machache nayotaka uyaone. Kitu cha kwanza, sanduku la agano. Sanduku la agano kwenye Agano la Kale ndio lilikuwa limebeba utukufu wa Mungu, au ndio limekuwa limembeba Mungu. Yani mle ndani kulikuwa na fimbo ya Haruni, kulikuwa na kopo la mana na mbao mbili zile za amri za Mungu. Maana yake Mungu mwenyewe ndio alikuwa mle. Na mahali sanduku la agano lilipokuwa likienda, kama ni vitani watu wanashinda vita, umeona, shinda vita. Kama ni magonjwa watu walikuwa wanapona. Sasa nikajiuliza, leo hii sisi sanduku letu la agano ni lipi? Maana hapa anaambiwa mtakapoliona sanduku la agano la Bwana wenu na makuhani wakilichukua, ndipo na ninyi mtaondoka kulifuata. Sisi tunafuata sanduku la agano gani? Ni lipi kwenye nyakati zetu? Biblia iko makini sana kwamba sanduku la agano la kwetu hivi sasa ni Yesu Kristo na uwepo wa Mungu kupitia neno lake na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ndio sanduku letu la agano, ambapo ndani yake kuna neno ambaye yeye mwenyewe ndio neno, ndani yake kuna Roho Mtakatifu ambaye yeye mwenyewe ndivyo hivyo. Kwa hiyo sanduku la agano kipindi chetu ni Kristo na uwepo wa Mungu kupitia neno lake na Roho wake, Kwa hiyo ndio maana sisi tunatakiwa tumfuate Kristo, kwa sababu Kristo ndio amebeba uwepo wa Mungu, ndio amebeba Roho wa Mungu, ndio amebeba neno la Mungu, neno la Mungu. Kama huwezi kumfuata Kristo, basi una hali ngumu sana, una hali ngumu sana, una hali ngumu sana. Sisemi ufuate dini, ufuate dhehebu, mfuate Kristo, kwa sababu hilo ndio sanduku letu la agano. Limebeba utukufu wote wa Mungu, limebeba nguvu zote za Mungu, limebeba rehema zote za Mungu. Na Biblia iko wazi kwamba lile sanduku Lilikuwa ni sanduku takatifu. Sanduku takatifu maana yake Mungu anataka tuishi maisha matakatifu. Kama unalifuata sanduku ambalo ni takatifu, haiwezekani wewe uwe na maisha machafu machafu tu. Leo hii ndugu zangu, tunamfuata Yesu, lakini wengi wetu sisi maisha yetu inasikitisha. Ni maisha machafu, maisha ya utumwa wa dhambi, maisha ya kuzoelea wokovu, maisha ambayo hayana hofu wa Mungu kabisa. Lakini sanduku lilikuwa takatifu. Kwa sababu hiyo watu waliokuwa wanalifuata lile sanduku ilikuwa lazima wawe watakatifu. Leo hii ni kama vile watu wanadhani haiwezekani tena kuishi maisha matakatifu. Nasema hapana. Kama Yesu anasema, kama baba yenu alivyokuwa mtakatifu na ninyi imewapasa kuwa watakatifu. Kwa hiyo utakatifu ndio mwito wetu wa kwanza, mwito wetu wa kwanza, kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Hakuna muhali katika hilo, hakuna muhali katika hilo. Lakini unaona jambo lingine hapa ni kwamba lile sanduku lilibebwa na makuhani. Anasema mtakapoona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani wakilichukua, yani wakilibeba. Sasa unaweza ukaona kwamba sanduku la Bwana limebebwa na makuhani. Kwa leo tunaweza tukasema makuhani sisi, wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wamebeba kitu gani? Wao ndio waliotutangulia mbele. Lakini mchungaji wako amembeba Kristo kweli? Ukimwangalia hivi mchungaji wako unaweza ukamuona Kristo ndani yake. Huyo mtume wako huyo, au nabii wako huyo, au mwalimu wako, ukimwangalia hivi unaweza ukajiridhisha kwenye nafsi yako ndani bila kushawishiwa na mtu yoyote, ndani ya moyo wako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukajiridhisha kabisa kwamba mtume wangu amembeba Kristo, au nabii wangu amembeba Kristo, au kiongozi wangu yoyote wa imani aliye mbele wangu anaye Kristo. Sanduku la agano lilibebwa na makuhani, walitangulia namna. Lakini kama watu wanaotuongoza hawana Kristo, tutafuata kitu gani? Tutaona kitu gani? Tutajifunza nini? Watatupeleka wapi? Kwa sababu hawana Kristo, hawana uwepo wa Mungu, watatupeleka wapi? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi tunaoongozwa tusiwe vipofu, tumtafute Kristo kwa wale wanaotuongoza, kwa sababu watu walikuwa hawawafuati tu wale makuhani, walikuwa wanawafuata makuhani kwa sababu wamebeba sanduku la agano. Sio kumfuata tu kuhani hivi hivi kwa sababu ni kuhani, hapana. Hata leo hatutakiwi tumfuate nabii kwa sababu ni nabii. Hatutakiwi kumfuata tu mchungaji kwa sababu anajiita mchungaji. Kigezo cha kwanza cha kumfuata mchungaji au cha kumfuata nabii au cha kumfuata mtume au mwalimu, kwanza ni lazima kwa umakini mkubwa tuchunguze kwamba huyu mtu amembeba nani? Amembeba Kristo au hana Kristo ndani yake? Kama hana Kristo ndani yake, huna cha kufuata, huna cha kufuata. Ondoka kabisa, huna cha kufuata. Lakini yule ambaye kiongozi aliyembeba Kristo, kwa sababu kama amembeba Kristo, mkazo utakuwa ni utakatifu, mkazo utakuwa katika kumwamini Mungu, mkazo utakuwa katika kumpa Mungu utukufu, mkazo utakuwa katika kumtumikia Mungu na sio kuabudu watu, sio kufuatafuata watu tu, sio kufuatafuata miujiza tu. Hapana. Mkazo utakuwa ni kumfuata Kristo. Full stop. Ndio maana anasema mkiliona sanduku la agano limebebwa na makuhani, ndipo mtakapofuata. Kama hujaona kuhani wako, mchungaji wako amembeba Kristo ukajiridhisha, huna sababu ya kumfuata, na hakuna mtu atakayekulaumu. Hayupo, hayupo kabisa. Tafuta kuhani aliyembeba Kristo. Hapo ndipo penye uponyaji wako, kwa sababu dhambi zako zitakemewa, utatiwa moyo kwa nguvu za Bwana, utaongozwa katika utakatifu na utaishi maisha yasiyokuwa na hofu wala utumwa wa dhambi. Hili ni jambo muhimu kabisa ambalo tumeliona hapa. Jambo jingine, Joshua anawaambia ule mstari wa 5, jitakaseni, kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Ndugu zangu, Kanuni za Mungu bado hazijabadilika. Ili Mungu atende mambo makuu, moja kati ya kanuni yake ni matakwa ya watu wake kujitakasa. Matakwa ya watu, ya Mungu kwa watu wake kwamba wajitenge na dhambi, wajitenge na maisha ya kidunia. Anawaambia Mungu yuko tayari kutenda mambo ya ajabu siku ya kesho, lakini sharti ni moja tu, kujitakasa. Mjitenge kwa ajili ya Bwana, msijichanganye changanye, msisite site kati ya mawazo mawili, hapana. Mjitakase. Unataka Mungu afanye mambo ya ajabu kwenye maisha yako kama kijana, kwenye maisha yako kama msichana, kwenye maisha yako kama mchungaji, kanisani kwenu, lazima tujitakase, lazima. Vinginevyo utapewa ahadi za uongo uongo tu. Pokea, pokea, pokea. Utapokea nini na kutoka kwa nani wakati hujajitakasa? Utapokea nini na utapokea kutoka kwa nani kama hujajitakasa? Kama unapokea na ukiwa hivyo hivyo mchafu, ujue unapokea sawa, lakini sio kutoka kwa Mungu aliye hai. Sio kutoka kwa Mungu aliye hai, kwa sababu kanuni za Mungu ziko wazi kabisa. Jitakaseni kwa sababu kesho ninataka kutenda mambo ya ajabu. Nataka kutenda mambo ya ajabu. Mungu wetu anajitofautisha na miungu na mamlaka za giza, kwa sababu zenyewe zinatenda mambo ya ajabu katika uchafu, katika uchafu na mambo kama. Lakini Mungu anasema hapana, mimi nina tofauti kubwa na wao, tofauti kubwa na wao. Kwa shetani huko ukianza kufanya mambo ya zinaa ndio unapata promotion ya cheo na nini. Ukitoa sadaka sijui ya kafara hivyo, ndio unapata cheo. Mungu anasema mimi kwangu ni usafi, jitakaseni. Alafu mimi nitatenda mambo ya ajabu. Wasiochukua mimba watachukua mimba, watu wataponywa na mtaona matendo yangu makuu katikati yenu. Hilo ni jambo la kuzingatia sana. Lakini ukiangalia mstari wa 7 anasema Mungu ataanza kumtukuza Joshua ili watu wote wajue kwamba yeye Mungu ndio amefanya jambo hilo la kumtukuza kama vile alivyomtukuza Musa. Kwa hiyo siku zote pia Mungu anapokutukuza wewe, anapokufanya wewe ujulikane, lengo lake kubwa sio wewe ujitutumue, sio watu wakuone wewe, lakini hasa watu wamuone Mungu katika ukuu wake. Wakikuangalia hivyo waseme, huyu bwana mbona alikuwa dhaifu sana, huyu bwana mbona alikuwa hajui hiki na hiki, lakini wajue kwamba ni Mungu amefanya ndani yako. Kwa hiyo Mungu apate kutukuka na si vinginevyo. Lakini mstari ule wa 9 anawaambia Joshua, anawaita watu wake, anawaambia njoni huku myasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Napenda hiyo sana. Leo hii tunawaita watu kuwasikizisha nini? Kuwasikizisha nini? Tunawasikizisha tu maneno ya kichawi chawi, tunawasikizisha tu maneno ya unabii feki feki, tunawasikizisha ndoto tulizoota za ajabu ajabu, tunawasikizisha nini? Biblia inasema anawaita, anambia njooni muyasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Watu leo hii hawahitaji ndoto zetu, hawahitaji stori zetu, wanahitaji kusikia neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana ndio limebeba hatima ya maisha yao. Ushuhuda wangu mimi nilivyotembea na Bwana hauna chochote, hauna chochote zaidi tu ya kukutia moyo, hauna chochote. Maisha yangu binafsi niliyotembea na Mungu hayana chochote cha msingi. Umeona, ni experience yangu mimi na Mungu, lakini unachotakiwa kukijua cha msingi ni neno la Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Siku zote unapomsikiliza mhubiri, tafuta kusikiliza neno la Bwana. Na sisi wahubiri tunapowahubiria watu tuwapelekee neno la Bwana. Joshua anasema njooni msikie maneno ya Bwana Mungu wenu, sio maneno yangu, sio maneno ya mtu mwingine, sio story story za ajabu ajabu, ni maneno ya Bwana Mungu wetu. Hapa Potters, kwa neema ya Mungu tunamsihi Mungu Hatutaki bla bla, hatutaki story story. Tunataka watu wasikie maneno ya Bwana Mungu wao, ili wakiamua kumtii wamtii, wakiamua kumuasi wamuasi. Lakini kazi yetu ni kuwaambia watu maneno ya Bwana Mungu wao kuhusu ndoa zao, kuhusu maisha yao ya ujana, kuhusu maisha yao ya usichana, kuhusu hali yao ya kumtumikia Mungu, kuhusu hali yao ya kumheshimu Mungu. Hicho ndicho ambacho tunapaswa kuwaambia. Na Mungu atusaidie kwa neema yake tusizungumze vitu vingine isipokuwa kuwasikizisha watu maneno ya Bwana Mungu wao. Jambo lingine kwenye ule mstari wa 10 anasema kwamba mtajua Mungu aliye hai yu kati yenu, yu kati yenu, kwamba Bwana atafanya mambo ya ajabu na wale watu watajua kwamba Mungu aliye hai yu kati yenu, yu kati yao. Maana yake nini? Maana yake hawa watu pamoja na kwamba Mungu aliye hai alikuwa kati yao, katikati yao, lakini walikuwa hawajui, walikuwa hawajui. Kama tu ilivyo leo, watu Mungu aliye hai tunayemwabudu yuko katikati yetu, lakini hawajui. Kwa maana hiyo hawana adabu mbele za Mungu, hawana heshima, hawana hofu ya Mungu yoyote, kwa sababu ya kutokujua kwamba Mungu aliye hai yuko katikati yao. Kumbuka Mungu wetu yeye ni Emmanuel, manake Mungu pamoja nasi. Tunamuomba Mungu, Mungu aendelee kufanya mambo ya ajabu katikati yetu, ili watu wa Potters na wengine wote wajue kwamba katikati yetu yuko Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona hapa ni mstari wa 11, anasema Bwana wa dunia yote. Bwana wa dunia yote. Nimependa hilo neno, Bwana wa dunia yote. Mungu wetu ndugu zangu sio Mungu ambaye ni wa Dar es Salaam tu, sio Mungu ambaye ni wa Arusha tu. Huyu ni Bwana wa dunia yote. Usije ukatoka hapa Dar es Salaam ukaenda Arusha ukasema unafanya mambo yako ya kihuni kwa sababu watu hawakuoni. Kumbuka Bwana tuliye naye ni Bwana wa dunia yote. Usije ukatoka hapa ukaenda Marekani ukasema sijui watu hawanioni, sijui ndugu zangu hawanioni, mchungaji hanioni, ukaanza kuishi maisha yako ya hovyo. Kumbuka Bwana tunayemwabudu ni Bwana wa dunia yote. Ulimwengu wa roho hausemi uongo. Utatoka hapa utakwenda Zambia, utajificha, utafanya maovu, lakini ulimwengu wa roho una rekodi, kwa sababu Mungu wetu ni Bwana wa dunia yote, Bwana wa dunia yote. Ukitaka mambo haya vizuri, kamuulize Daudi. Alifanya dhambi akajificha. Mungu alipokuja kufichua namna hii akamwambia, oh Bwana, niende wapi niukimbie uso wako? Niende wapi nijifiche na roho yako? Nikienda kwenye giza, wewe giza kwako ni kama nuru tu, kama mwanga tu. Nikienda kuzimu, wewe uko kuzimu, umeweka kitanda chako huko. Nikienda pande za mbali, mkono wako utafika mpaka huko. Niende wapi? Niende wapi? Lakini mstari ule wa 13 kuna jambo lingine pale, anasema itakuwa wakati nyayo za makuhani waliolichukua sanduku la Bwana zitakapokanyaga pale, zitakapokanyaga pale, zitakaposimama katika maji, basi yale maji yatatindika, yale maji yatatindika. Kuna vitu naona kwenye huu mstari wa 13 anasema itakuwa wakati nyayo za makuhani waliolichukua sanduku la Bwana. Kumbuka hiyo, sio makuhani tu wa hivi hivi tu, makuhani waliolichukua sanduku la Bwana, sio mchungaji wa hivi hivi tu, sio nabii wa hivi hivi tu, ni nabii au mtume au mchungaji aliyembeba Kristo, aliyembeba Kristo. Kama hajambeba Kristo, kama hajalichukua sanduku la Bwana huyo, anasema nyayo zake zitakapokuwa kwenye maji na maji yatatindika. Maana yake tunahitaji viongozi waliombeba Kristo kutuongoza katika vitendo vya imani. Anasema hawa watakapokanyaga tu nyayo zao katika maji, kwa sababu wamebeba sanduku la agano, wamembeba Kristo, basi mambo yatakuwa tofauti, mambo yatakuwa tofauti. Kwa hiyo tunaona hapa kitendo cha imani pia kinahitajika kwenye maisha yetu. Tunapomwamini Mungu aliye hai, tunapaswa kuwa na vitendo vya imani, kwa sababu maji yale kwenye mto Yordan yalikuwa yamefurika, yamejaa. Ukikanyaga namna hii unaweza ukaogopa kwamba utasombwa. Iligharimu imani ya wale makuhani kukanyaga pale, kukanyaga pale, lakini haikuwa kitu rahisi kama hivyo.
Leo hii tunahitaji kumwamini Mungu katika mambo makubwa. Chukua hatua ya imani kwa habari ya ugonjwa ulionao. Chukua hatua ya imani kwa habari ya utumishi ulionao. Chukua hatua ya imani kwa habari ya maisha yako ya kiimani na Mungu aliye hai. Chukua hatua ya kiimani. Usiogope hali ambayo unaiona. Usiogope vitisho ambavyo viko mbele yako. Usiogope hali ya kutokuwezekana. Chukua kitendo cha imani. Walipokanyaga tu miguu yao katika maji yaliyokuwa yamefurika yanavuma, maji yaligawanyika. Kitendo cha imani wakati wowote ndio kinamruhusu Mungu kuingia na kututetea, kinamruhusu Mungu kuja upande wetu na kutupigania na kututetea. Glory be to God. Lakini jambo la mwisho kwenye mstari wa 17 anasema Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, katika nchi kavu. Manake wale makuhani walikanyaga pale mpaka Israeli wote walipovuka, wote wote. Nataka kusema kitu gani hapa? Wewe kama mtu wa Potters uliomwamini Mungu aliye hai, familia yako, ukoo wako, ndugu zako wanategemea imani yako ili kuvuka mahali pagumu ambapo wanatakiwa wavuke. Kwa hiyo Ibilisi atakupiga sana wewe ili uwe legelege, ukae kwenye mambo ya giza giza, ya uhuni uhuni, uzinzi uzinzi, anajua atakupotosha. Kwa hiyo utakuwa umezuia watu wengi wa familia yako kuvuka, watu wengi wa ukoo wako kuvuka. Kama hawa makuhani hawa wasingekuwa wamelibeba sanduku la Bwana, wasingekuwa na nguvu ya kwenda kukanyaga, wasingekuwa na imani ya kwenda kukanyaga yale maji pale na maji yakagawanyika. Leo kama sisi hatuna Kristo, kama sisi tunamchanganya Kristo na maisha ya dhambi, watu kwenye familia zetu, kwenye ukoo wetu hawatapata fursa ya kuvuka kwenye mambo magumu walionayo. Lakini watu kwenye ukoo wetu na familia zetu wanatutegemea sisi katika imani tulionayo kupitia Kristo tuliombeba, ili wavuke. Kwa hiyo tutasimama kikamilifu kwenye imani zetu mpaka watu wote wa familia yetu wavuke, mpaka watu wote wa ukoo wetu wavuke, mpaka taifa letu lote livuke, kwa sababu wako watu wengi wanaotumainia imani tulionayo kwa Yesu Kristo tuliomwabudu. Glory be to God. Haya ni mambo machache ambayo tuliyaona kwenye ile sura ya 3. Kama hujasoma hii sura ya 3, rudi tena ukaisome vizuri, na ukiwa unasikiliza maneno haya basi yatakuwa yanakupa faraja ya moyo na kukua na kuimarika katika imani. Kama uliisoma basi rudi tena kaipitie tena, sio dhambi, ipitie tena kwa umakini na ukichanganya na mambo haya ambayo nimekupinpointia hapa, basi utabarikiwa na utaendelea kumfahamu Mungu kwa level na kwa ngazi nyingine. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, yaweke mambo haya rohoni, yavae mambo haya kama vazi, na basi kwa neema ya Mungu tukutane siku ya Jumapili, na usisahau kama navyosema kuiombea ibada ya Jumapili, kuombea maeneo mbalimbali, sifa, maeneo ya sadaka, maeneo ya matangazo, maombi. Hebu weka commitment yako kumuomba Mungu, kujitakasa ili Mungu afanye mambo ya ajabu katikati yetu. Na usisahau kumwalika jirani yako, usisahau kumwalika ndugu yako, na usisahau pia kushare huu ujumbe na watu wengine ili Mungu aweze kutubariki sote. Mungu awabariki sana wanangu, tuendelee kumtumikia Mungu kwa upendo mkubwa, kwa kujitoa, kwa sababu kwa hakika siku zimebaki chache mno. Bwana wetu Yesu Kristo yu malangoni kuja kutuchukua. Mungu awabariki sana, nawapenda sana, tuendelee kukua katika imani na kumtumikia Mungu aliye hai. In Jesus name I pray believing. Amen.